E bwana, ndo kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ndo basi tena kamkosa rafiki yake mpendwa Jacqueline WOLPER, au ndo inakuwaje hapo? Kwa sababu sasa hivi design kama tuelewelewe hivi, au sio? Sasa iko hivi, Tanasha Donna Oketch kipindi yupo katika mahusiano na DIAMOND, mtu ambaye alikuwa naye karibu sana alikuwa ni Jacqueline WOLPER. Haijalishi kwamba Jacqueline WOLPER alikuwa katika mahusiano na DIAMOND vile vile kipindi cha nyuma sana, lakini Tanasha Donna Oketch alionekana kuwa naye urafiki sana, yani ukaribu kati ya Jacqueline WOLPER pamoja na Tanasha Donna Oketch, ijapokuwa wote walishawahi kuchangia bwana. Jacqueline WOLPER hana moyo wa hivyo bwana, au sio? Kwa hana moyo wa wivu na nini, alikuwa naye karibu sana Tanasha Donna Oketch, haijalishi kwamba yupo kwa DIAMOND, au sio? Sasa sehemu mbalimbali ambazo Tanasha Donna Oketch alikuwepo huwezi kumkosa Jacqueline WOLPER. Tunakumbuka kipindi kile ambapo ameenda Zanzibar, Tanasha Donna Oketch alipokuwa akishuti wimbo wa Gere ye pamoja na DIAMOND, Jacqueline WOLPER alikuwepo kule, alikuwa anampa company na nini na vitu kama vile, au sio? Tunakumbuka kipindi Tanasha Donna Oketch pamoja na DIAMOND wameenda kule Kigoma kwenye kusherehekea miaka 10 ya DIAMOND kwenye muziki wa Bongo Flava. Jacqueline WOLPER alikuwepo pale, na hiyo yote ilikuwa tu ni kumpa company rafiki yake Tanasha Donna Oketch, japokuwa yupo kwa mwanaume ambaye tayari pia kashapita naye. Na unakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha anaenda kwenye uzinduzi wa EP yake kule nchini Kenya, Nairobi. Tanasha Donna Oketch alikuwa na Jacqueline WOLPER pembeni yake, au sio? Maanake Jacqueline WOLPER hakukosa pale. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao ni washikaji wa karibu sana, washikaji wa karibu mno. Hapo juzi juzi Tanasha Donna Oketch alienda live kwenye Insta story yake. Tuliweza pia kumuona mwanadada Jacqueline WOLPER alimpigia simu na kumwambia amemisi, amemisi, amemisi sana. Na hata sivyo, ukipita kwenye posti mbalimbali za nyuma Tanasha Donna Oketch utamkuta Jacqueline WOLPER na comment. Vile vile kwenye posti za Jacqueline WOLPER utamkuta Tanasha Donna Oketch amecomment. Utakuta pale nimekumisi sana, nimekumisi sana, nimekumisi sana. Lakini kwa sasa hivi mambo kidogo yanaenda kizungumkuti. Inavyoonekana ni kwamba mwanadada WEMA Isaac Sepetu ndo ambaye anadaiwa sana kuwa katika mahusiano na DIAMOND, au sio? Ya kwamba wamerudiana, na kutokana na ushahidi tofauti tofauti ambao watu wameuleta ni baada ya kuonekana Lavalava anaanza kumuita shemeji. Tukamwona pia nani, Mama Dangote amekuwa mkarimu sana kwa WEMA Sepetu. Vile vile watu ni wengi kweli kweli wana. Tukamwona pia DIAMOND mwenyewe amekuja kucomment kwenye moja kati ya posti ya WEMA Sepetu kumwambia kwamba umependeza sana, umependeza sana. Kwa hiyo sasa baada ya hizi skendo kuonekana kuvuma kwamba WEMA Sepetu yupo katika mahusiano na DIAMOND, Jacqueline WOLPER amekuwa karibu sana na WEMA Sepetu. Jacqueline WOLPER amekuwa karibu sana na WEMA Sepetu. Na unajua kwamba Tanasha ameachana na DIAMOND, au sio? Na sasa hivi WEMA ndo mtu ambaye anashtukiwa kwamba yupo karibu na DIAMOND, au sio? Na Tanasha alikuwa katika urafiki na Jacqueline WOLPER, lakini kwa sasa hivi Jacqueline WOLPER yupo katika urafiki pia na WEMA Sepetu. Je, nahisi kwamba Tanasha Donna Oketch ataendelea na Jacqueline WOLPER au ndo basi tena? Wataendelea au ndo basi tena? Ni swali ambalo design kama limekosa majibu. Moja kati ya comment ambayo DIAMOND aliwahi kucomment ni jana tu, wala si siku nyingi. Alionekana kucomment kwenye page ya Instagram ya WEMA Sepetu, ni ile ambayo inamuonesha WEMA pamoja na Jacqueline WOLPER wamekaa wamependeza, walikuwa kwenye harusi, au sio? Ya DIAMOND akaja akasema kwamba dau, mmependeza nyewe wenyewe, mmependeza nyewe wenyewe. Kwa sasa mazoea ya DIAMOND kuja kucomment kwenye page ya Instagram ya WEMA sasa hivi yameongezeka sana. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba wacha tusubiri tamko, wacha tusubiri tamko, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba mambo yanazidi kunoga. Za chini chini ambazo bado hazina uhakika ni kwamba Tanasha Donna Oketch na yeye amerudiana na DIAMOND. Sasa hapo ndo mambo ambapo aga anakuja kujichanganyia. Yaani kuna watu ambao wameanzisha za chini chini taarifa ambazo zinasema kwamba Tanasha inavyoonekana ni kwamba tayari yeye pamoja na DIAMOND wameanza kama kusogeleana hivi, lakini vile vile tena za chini ya carpet zaidi ambazo zimechimbwa na zikaletwa ni kwamba huyu WEMA Sepetu pamoja na DIAMOND wamerudiana. Sasa which and which, who is, bado jibu halijapatikana, au sio? Sasa tunangoja tamko kati ya WEMA na Tanasha Donna Oketch, ni yupi ambaye atarudi mjengoni Madare, au sio? Ya nani ambaye atarudi mjengoni Madare? Na tunajua kabisa kwamba Tanasha alitoka Kwa Diamond, akazungumza mambo ambayo alifanyiwa. Akasema kwamba watu ambao walitenganisha penzi lake pamoja na Diamond ni marafiki zake Diamond. Manake wale timu yote ya WCB wakina Juma Lokole, Aristote, Lavalava, Mbosso, Rayvanny, Quindarini wote waliharibu penzi, walichangia katika kuharibu penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond. Sasa najiuliza kwamba je, akirudi watamchukuliaje? Si unajua tena na ukizingatia Juma Lokole kashaongea mambo mengi, kamtusi, mwili hana, tako hana, shepu hana, nini hana, ana roho mbaya, sijui ni nini, uzungu mwingi. Aristote ndo basi tena, yani kamtukana balaa, oh sijui nini nini, oh sijui nini nini. Sasa najiuliza kama ni kweli hizi skendo za chini chini kwamba Tanasha ameanza kurudiana kusogeleana kidogo na Diamond, vipi akisharudi mjengoni sasa itakuwaje hapo? Si vita? Kwa sababu wote wameshazungumza mabaya kutoka midomoni mwao kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. Vile vile tulimuona mama yake Diamond pia alizungumza kwamba jamani, acheni kujifikiria kwamba yaani wanawake mwache kujifikiria kwamba mkimzalia mwanaume mtoto ndo utapata fursa ya kuolewa. No, maisha yaendi hivyo, maisha yako kasi kiasi hicho. Yaani kumzalia mtoto mwanaume si tiketi ya kuolewa. Kwa hiyo inabidi mjifikirie sana, mjifikirie mno, msio mnakurupuka tu mnafanya mambo pasipo kujifikiria. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote kwenda kwa Tanasha Donna Oketch ambaye alimzalia Diamond baada ya wiki 2 tu kukutana naye, au sio? Ya, kwa stori bado ni nyingi sana, stori bado ni nyingi sana. Wadaku wale wa karibu ya Diamond wanazidi kutuletea kidogo stori motomoto ambazo zinaendelea huko Madale. Unajua sometime pia kuna wale watu ambao wanaitwa masnitch, au sio? Ya, wako karibu na mtu fulani, kumbe wao ndo wanatoa taarifa tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea kule. Sasa tuendelee kusubiria. Mimi ni somo ongeaje sana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.